Mamia ya wananchi Kiteto wamejitokeza kuwazika vijana wawili waliofariki kwa kusombwa na maji, wakitaka kumwokoa mwenzao aliyekuwa amebebwa na maji. Mwanahabari wetu Mohamed Chumvi na habari hiyo ya kusikitisha.
Saidieni huyo mbeleni.
Kijana Robert Jeremia amezikwa leo katika makaburi ya mji wa Kibaya, huku mwenzake akizikwa pori namba 1 kufuatia kifo kilichotokana na maji, wakijaribu kumwokoa mwenzao ambaye yeye alinusurika kifo baada ya kushika mzizi.
Huu msiba umekaaje?
Huu msiba tumeupata kwamba kuna watu wawili wameshapoteza maisha kwa ajali ya maji. Walikuwa wanavuka korongo, anatoka kwenye msiba Chakanao, anakuja pale katikati ya Lamtomoni na Chakanao, kwa sehemu walipoondoka na maji.
Unaweza ukachukua tahadhari, lakini ikatokea la kutokea pasipo wewe kuelewa. Kwa hiyo tahadhari zipo, na wakati mvua zinaponyesha, tunapoona maji, tunatakiwa tuchukue tahadhari.
Wachukue tu tahadhari mvua inavyonyesha, wasipime maji, waache maji wapungue ndio wafuke, kwa sababu haya ni matukio ambayo yanajitokezaga miaka na miaka.
Kaka wa marehemu huyo akisoma wasifu mbele ya waombolezaji hao amesema, huku mwenyekiti wa Majengo Mapya akithibitisha tukio hilo.
Mwili ulipatikana katika korongo la Kazi Ngumu huko maeneo ya Matui. Hapo ndipo Dickson Jeremia Robert akaitwa marehemu. Ameacha mtoto mmoja, mtoto wa kike na mjane mmoja.
Sana familia, poleni sana. Sisi duniani ni wapitaji, sio wenyeji wa kuishi. Mimi kama mwakilishi kwenye serikali yetu ya kata ya Kaloleni nawapa pole kwa niaba ya kata yetu.
Kisha hapa tukazungumza na baba wa marehemu kueleza safari ya vijana hao, akisema huku mchungaji aliyeongoza mazishi hayo akiwaasa wananchi.
Kuna kijana mmoja anaitwa Jose. Ndio katangulia kusema ngoja hebu niingie kwenye maji hapa nipime kama maji ni mafupi. Jose pale kaingia, naona akaona mwenzao anaenda na nini na maji. Alipoenda na maji akakuta hapo mbele kuna nini? Kuna mti, akashikilia ule mti. Kuna mwingine.
Na mwenzake tuliyemstiri jana, ndicho ninachokiona. Hawakujua siku wala kama wangejua, nataka nikwambie, kwa sababu tunapofanya ibada hii Dickson akiwa ameshalala hapa, kifo cha Dickson tunaona ni kifo cha ujasiri, kifo cha ushujaa, ila tu katika ule ushujaa alikuwa hajajua.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi, askari wa mwamvuli wa EATV.